Kutoka kwenye chama chetu. La kwanza na yeye amelifanya mfano, uchaguzi ulianza wa kumchagua mtu mmoja atakayesimama kwa nafasi ya mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwenyekiti alitueleza na wote tulishangaa siku ile kwamba waandishi wa habari hamtatoka nje, mtabaki hapa ndani, tutapiga kura kwa wazi, zitahesabiwa na wenyewe watazishika kura zao. Haijapata kutokea kitu kama hiki. Lakini tumekwenda pia utaratibu ukajirudia kwenye mkutano mkuu ambapo yeye mwenyewe sasa alikuwa anaomba dhamana kwenye mkutano mkuu, na yeye pia alipokuwa anamaliza niseme tamanio lake lilikuwa kama tulivyofanya kwenye halmashauri kuu, vivyo hivyo pia kusiwe na usiri katika kuhesabu kura. Kwa kura zilihesabiwa hadharani. Sasa matendo haya yametupa heshima kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi, lakini kubwa kuliko ni usimamizi wa serikali kufanya yale ambayo tuliahidi kwenye ilani. Unafahamu kutoka mwaka 2015 mpaka sasa yako mambo yamefanyika katika nchi hii ambayo yameandika historia na yamevunja rekodi. Tumefanya zaidi ya kile ambacho tuliahidi. Yako mambo ambayo yalishindikana kutoka awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, yamewezekana katika kipindi cha awamu ya tano. Sasa Watanzania wanaona, na hii ndio imepelekea sisi kukubalika namna hii.
Ndugu Polepole, hapo hapo kabla hatuja kwenda mbali, ni kwa namna gani siasa alizozifanya mwenyekiti wenu ambaye pia ni rais na hasa aliyoyafanya katika miaka mitano? Tumeona mwaka 2015 ni kama mlipata ushindani mkubwa sana kutoka vyama shindani, na kama isingelikuwa uadilifu na rekodi nzuri ya mgombea mliompitisha pale, mambo yangekuwa tofauti.
Ni kweli.
Lakini aliyoyafanya yenyewe yamejaribu kuwafanya mpaka wengine kuvuka kutoka ng'ambo ile kuvuka huku. Ni kwa namna gani utendaji huu umekisaidia Chama cha Mapinduzi katika historia ya sasa katika uchaguzi mwingine?
Sasa kuna mambo mawili. Unajua chama chetu kina itikadi, halafu kina sera, ambazo sera kuna ilani, hii ndio inatekelezwa na serikali. Kitu ambacho ndugu Magufuli amekifanya, ameunganisha msingi wa kiitikadi katika maelekezo ya kiserikali. Si kwamba haijafanyika vizuri wakati mwingine, lakini naisema kipindi hiki ndugu Magufuli amefanikiwa kuifanya vizuri mno kuliko ambavyo tungetarajia. Itikadi maana yake nini? Itikadi ni ujumla wa mawazo, fikra, misingi ambayo inatuelekeza namna ya kutenda kama chama. Sasa itikadi yetu sisi, ukisoma katika ibara ya 4 ya katiba itakwambia ile misingi ya kiitikadi ikiwemo imani yetu. Moja, atakwambia binadamu wote ni sawa. Ndugu Magufuli amefanikiwa kuchukua msingi huu wa kiitikadi, binadamu wote ni sawa, kisha akaielekeza serikali, yeye akiwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha ya kwamba msingi huu wa binadamu wote ni sawa unafanyiwa kazi ipasavyo tunapotoa maendeleo kwa watu. Ndiyo maana tukasema watoto wetu wadogo, shule ya awali, shule ya msingi mpaka sekondari, waende shuleni bila malipo, ili watoto wa watu wanyonge na watu maskini na watu wenye uwezo wasitofautishwe katika fursa ya elimu kwa utofauti wa hali za vipato vya wazazi wao, wakatofautiane kwa kubungua bongo zao darasani. Lakini tukasema pia binadamu wote ni sawa. Kule chuo kikuu wanakwenda watu wenye uwezo na wasio na uwezo. Akaongeza bajeti ya mikopo ambayo ilikuwa wastani bilioni kama 100 mpaka bilioni 450, ili watoto wa maskini na watoto wa wanyonge wakapate nafasi vile vile.
Tukapate uwezo sawa.
Lakini akasema watoto chini ya miaka 5 elimu, matibabu bila malipo. Mama mjamzito matibabu bila malipo. Wazee zaidi ya miaka 60 matibabu bila malipo. Tafsiri yake nini? Imani ya pili, msingi wa kiitikadi wa chama chetu tunasema utu wa binadamu uthaminiwe. Mtoto mdogo tunatakiwa utu wake tuusitiri, tuuthamini. Mama mjamzito analeta uhai mpya, tuusitiri afya yake, tusimame naye mpaka atakapokamilisha kazi hiyo kubwa ya kuleta kizazi kipya. Lakini mzee akishakuwa amefanya kazi kubwa miaka 60, na yeye pia tumsitiri kwa maana hiyo.
Apumzike.
Mwisho ni ujamaa na kujitegemea.
Naam.
Utagundua tumeamua kusema tusiwe tegemezi. Amefanya mageuzi makubwa katika ukusanyaji kodi na nidhamu ya kutumia pesa ya serikali kutoka wastani wa bilioni 800 kwa mwezi mpaka bilioni 1987, yani trilioni 1 na bilioni 900, karibia na trilioni 2.
Karibia trilioni 2 hivi.
Ni jambo ambalo kwa kweli ni msingi wa kiitikadi. Amefanikiwa kueleza msingi wa kiitikadi kwa vitendo katika utendaji wa serikali, na hili limetufanya tuwe tofauti sana.
Na kabla hatujamaliza mjadala huu, tutarudi kutizama namna ambavyo mnatembea katika nyayo za wale waliokifuma chama wenyewe katika misingi hiyo ya ujamaa, utu na namna ambavyo mnajitafsiri katika uhalisia wanavyopata huduma.
Ndio.
Tuende kwenye mchakato muhimu ambao ndio umegonga vichwa vya habari. Mchakato wa uteuzi na kura, tuingie hasa kwenye ubunge, tutarudi huko, tutaangalia namna ambavyo walivyopatikana Daktari Hussein Mwinyi na ndugu Magufuli mwenyewe hasa kupeperusha bendera. Lakini tuangalie namna ambavyo kura za maoni ndani ya kutafuta watu ambao watakimbia kwenye bunge zilivyokwenda. Imekuwa ni siku mbili ambavyo watu walifikiri idadi walijitokeza ni takriban 10,367 kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Hii ni rekodi ambayo haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Na ni mchakato wenyewe umeuonaje? Na mmefuatilia nyinyi mko ndani mnapata ripoti, mambo yakoje? Wapo waliovuna, lakini wapo ambao hawakutazamiwa, wapo waliojiamini mno, lakini kura zimewatafsiri tofauti. Mambo ni mengi na mitandao inazungumza mengi. Tupe tathmini yako ndugu Polepole.
Chap chap ningesema kwamba toka tumeingia mwaka 2015 16 kwenye uongozi wa chama na serikali, na kwa sababu ya utendaji mzuri wa Rais Magufuli, tumekuwa chama kikiongezeka umaarufu. Lakini umaarufu unaongezeka kwa sababu sasa wana CCM wengi wanaamini haki inapatikana wazi wazi ndani ya chama. Kwa yule mtu ambaye labda zamani alifanyiwa figisu hivi akaukosa uongozi, atakwambia bwana, kama kuna wakati mzuri wa kwenda kuitafuta haki yangu ya kupewa dhamana na kuongoza umma ni kipindi hiki. Na nitakwambia mfano mmoja, tulipokuwa mwaka 2019, no, kabla ya 2019, 2017 hapo tulipata kuwa na uchaguzi wa bunge la Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki. Naam.
Unajua pale tunatakiwa tupate watu wachache sana. Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kipate watu wasiozidi 6 hivi, lakini walioomba walikuwa watu 400. Kwa kugundua huu mwendelezo wa chama chetu kukubalika zilishaanza kuonekana muda mrefu.
Dalili zilishaanza kuonekana.
Tulipokuja kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, nafasi ni kama zinakaribia 300,000. Lakini wana CCM walioomba nafasi zile walifika 1,000,000. Walioomba wana CCM 1,000,000 waliomba uongozi kwenda kwenye serikali za mtaa. Na unajua serikali za mtaa zinaanzia kwa maana ya vijiji, vitongoji, mitaa kote nchi nzima.
Naam.
Wana CCM 1,000,000 waliomba dhamana. Kwa utagundua wana CCM wamehamasika sana kwa sababu wanaona chama ambacho wanakifahamu vitabuni ndio sasa kinatafsiriwa kivitendo. Kwa tulivyokuja katika uchaguzi huu wa na tumekuwa na chaguzi ndogo ambazo pia zimevuta watu wengi wameomba kufikiriwa na kupewa dhamana. Lakini ukija kwenye uchaguzi huu utofauti wake ni kwamba idadi hii ya 10,367 imevunja rekodi na imeandika historia. Lakini pia tumevunja rekodi zaidi kwenye nafasi za udiwani. Lakini umeona kwa kule Zanzibar, uzuri desturi sisi rais anapokuwa amefanya kazi nzuri katika muhula wake wa kwanza. Unajua tuna awamu na muhula. Muhula wake wa kwanza ni desturi kwenye chama chetu kwamba tutapendekeza aendelee. Na uliona mkutano mkuu umempendekeza ndugu Magufuli kwa mgombea wa CCM kwa 100% kwamba aendelee kazi ile nzuri ameifanya, basi aendelee nayo. Lakini kule Zanzibar tumemaliza awamu. Ile ilikuwa awamu tumeimaliza, tunakwenda awamu mpya. Na kwa maana hiyo hiyo umegundua walikuja pale watu wamepatikana 30 na kitu, wengi sana. Na baadaye tukawafanyia mchujo mzuri sana na tukampata hatimaye mtu mmoja. Kwa ninachojaribu kusema hapa ni kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi desturi sisi imeandikwa na nyingine haijaandikwa. Kipindi hiki tunapovuka kwenda kwenye muhula wa pili tunasema hapana, ndugu Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya anahitaji mtu mwingine kule Zanzibar ambapo wanavuka awamu, awe mtu ambaye nakumbuka mwaka 2015 Mzee Mangula anasema sifa moja kubwa tunapovuka awamu huwa tunataka tupate mtu ambaye yuko ametoka nje ya ule mduara wa mamlaka ili aweze kusaidia wananchi kuleta mabadiliko na mageuzi ambayo wanatarajia. Ndio maana tunagundua, na hii sijaisema sana mara kadhaa, katika watu waliokuja tano bora utagundua wote isipokuwa ndugu Mwinyi ndio hakuwa ndani ya mduara wa ndani wa mamlaka, kwa maana Kiingereza wanasema inner cycle.
kule Zanzibar. Lakini kwenye Jamhuri ya Muungano desturi inasema amefanya kazi nzuri, tunakwenda muhula wa pili akafanya kazi nzuri zaidi. Kwa nikitazama ndugu Shamsi amefanya kazi nzuri sana, amekuwa waziri wetu kiongozi. Tukitazama Dr. Halid ameshakuwa waziri wa fedha. Tukitazama Hamisi Musa Omar tayari utagundua amekuwa katibu mkuu fedha kwa miaka karibia 15. Alafu ukija kutazama Profesa Mbarawa amekuwa mbunge pale, lakini amekuwa kwenye Jamhuri ya Muungano kwa maana hiyo.
Profesa Mbarawa Makame.
Lakini mzee Mwinyi, bwana ndugu yetu Hussein Mwinyi sasa sio mzee tena, yule ni kijana kwa hakika. Yeye amekuwa katika kwa maana ya uongozi kule Zanzibar, hajakuwepo katika ule mduara wa ndani, na huyu anakuwa na nafasi nzuri zaidi anapoingia ndani ya nyumba akasema, haya makochi mbona mmeweka upande huu, kwa nini asikae upande huu? Lakini akiingia mtu ambaye alikuwepo kwenye mduara wa ndani wa mamlaka anasema, hizi kochi tunakaa hivi muda wote na huwa hazitupi shida. Na ndicho ambacho tulifanya mwaka 2015 kwa kumpata mtu ambaye hakuwa kwenye mduara wa ndani wa mamlaka kuwa mgombea wa CCM. Sasa hii ni bahati kubwa tunayo kwenye Chama cha Mapinduzi. Tunapofika wakati wa uchaguzi, hata kama kuna joto kubwa kiasi gani, hekima huwa inawashukia. Nafikiri mpango wa Mungu, basi tunafanya uamuzi kwa maslahi mapana ya chama na umma wa Tanzania.
Tuje kwenye mchakato wa wabunge sasa. Mambo yamekuwa moto sana.
Sasa kwenye mchakato wa wabunge bana, watu 10,367, na nimesema mwendelezo wa kukubalika kwa chama chetu. Kitu ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi, siku ya jana na juzi tulikuwa na mchakato wa kura za maoni. Na katika mchakato wa kura za maoni pale, katiba yetu inasema ibara ya 61 kwamba ule ni mchakato wa awali wa kura za maoni, unatupatia picha. Lakini pia tumefungua kipindi hiki kwamba wote wanaogombea, wanaoomba dhamana waje, tuwape nafasi waonane na viongozi, wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo, mkutano mkuu wa wilaya, wazungumze mbele yao kama sehemu ya kufahamika, lakini kama sehemu ya kuomba kwa unyenyekevu dhamana kwa watu hao. Na imefanyika vizuri. Tulikuwa tuna jimbo kama Kawe, walikuwa watu 170, wajumbe wako 400 kama na 90 hivi, na wote tuliwapa nafasi wakaomba kwa maana hiyo, na majimbo mengine mengi tu. Na baada ya hapo, kuanzia siku ya kesho na kesho kutwa vitaanza kuketi vikao. Nikizungumzia kwa maana ya ubunge, kuna ubunge wa jimbo, kuna ubunge wa viti maalum. Sasa tukisema ubunge wa jimbo, baada ya kura za maoni jana na juzi, itaketi kamati ya siasa ya wilaya, itajadili majina yote bila kuacha hata moja. Halafu wataweka mapendekezo kwa majina matatu kwamba hawa wapendekezwe, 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 na sababu wanatoa. Kisha tunakwenda kamati ya siasa ya mkoa, nayo ni hii kabla ya tarehe 30. Na wale watajadili majina yote. Kama wanawiana na kamati ya siasa ya wilaya, watasema wale waliopendekezwa na wilaya, basi hao hao na wao wamewapendekeza. Lakini wana haki pia kusema hapana, sisi tumempendekeza mwingine, huyu alimpendekeza wilaya, hapana, kwa sababu wana taarifa za maadili na mambo kama hayo. Baada ya pale tutaletewa viongozi watendaji wa chama taifa, sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa, na sisi tutapitia. Tuna taarifa nyingi zaidi ambazo ni za usalama na maadili, na chama kina intelijensia kubwa sana na imejengwa na kuwa madhubuti. Tumekuwa tukifuatilia mienendo ya wagombea hawa kwa muda mrefu. Kwa hiyo taarifa zao tunazo, na sisi tutasema bwana, huyu anastahili, huyu anastahili, ila huyu hastahili, na dhambi zake ni kama ifuatavyo. Baada ya hapo tutakwenda kwenye kamati kuu. Kamati kuu itajadili, halafu baada ya hapo itapeleka kwenye halmashauri kuu. Kwenye halmashauri kuu, na mwenyekiti ni ndugu Magufuli pale, watapiga kura kuchagua jina moja ambayo mtu huyu atakuwa sasa ndio mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi katika ugombea wa ubunge katika majimbo yote.
Katika majimbo yote sasa.
Viti maalum wataanza hapa kwa mfano Umoja wa Wanawake wa Tanzania, kutakuwa kuna mikutano ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ngazi ya mkoa. Pale watapiga kura wote ambao wameomba kupata dhamana hiyo, kwa maana hiyo wanaita viti maalum katika ngazi ya mkoa. Tofauti na awali, tunasema kipindi hiki baada ya kura zile kukamilika, bado majina yataletwa kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa mazingatio. Na tuangalie mtu ambaye hatoshiriki kikamilifu kwenye kampeni, hatopewa dhamana ya ubunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. Ila kwenye udiwani tumefanya kitu naweza kusema cha kimageuzi, kitu kikubwa kidogo, kwa maana ya zamani ukizungumzia mkutano mkuu wa kata una wajumbe wake wanafahamika. Lakini hekima ya ndugu Magufuli na vikao wakasema ili tuongeze wigo wa kidemokrasia, Watu ambao wana uhusiano wa karibu na wananchi wetu ni wenye viti wa mashina, mabalozi. Kwa sasa mabalozi wamekuwa sehemu ya mikutano mikuu ya kata na itahusika kusema nani atakuwa mgombea udiwani kwa nafasi ya ugombea udiwani wa kata, kwa maana ya huku bara, lakini kule Zanzibar wanaita wadi. Pia kamati ya siasa ya kata itajadili, itaweka mapendekezo. Kamati ya siasa ya wilaya itajadili, itaweka mapendekezo. Kamati ya siasa ya mkoa itajadili, itaweka mapendekezo. Kisha hatimaye halmashauri kuu ya mkoa itafanya uteuzi wa mwisho wa kuhusu nani mwana CCM atasimama kwa dhamana ya ugombea au kupeperusha bendera kwa tiketi ya CCM.
Turudi hapo kwenye wabunge, kwenye mchakato ambapo kura za maoni hizi zitapelekwa kamati ya siasa ya wilaya na kisha zitaelekea kamati ya siasa ya mkoa na kisha itapelekwa juu zaidi.
Ndio. Mkoa. Ndio.
Ni vigezo gani vitatizamwa? Na wapo watu huko wanatazama, wengine wanasema sehemu fulani kulikuwa na hili, sehemu fulani kulikuwa na hili. Mmesema mmeweka utaratibu ambao mnachunguza uadilifu.
Sana.
Ni vitu gani ambavyo mnavitazama baada ya hapo, na wengine wanajua ndio matokeo hivyo imeshatoka imekwenda?
Hapana. Moja, tunasema ziko sifa za msingi za kiongozi kwenye chama chetu. Ukisoma kwenye chama chetu hapa kwenye katiba itaeleza kuhusu sifa za kiongozi. Sifa ya kwanza, awe mtu aliyetosheka, asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, awe anapenda kueneza matunda ya uhuru kwa wananchi. Sifa ya tatu, awe na sifa zingine zilizowekwa kwenye kanuni. Sasa kanuni ndio hii hapa.
Naam.
Wanasema awe mwana CCM asitiliwa shaka katika eneo lake, mwadilifu na anayekubalika na wananchi kwa jumla. Ndio maana kama ni diwani, mabalozi wanajua zaidi nani anakubalika nani hakubaliki. Inaendelea nasema awe na sifa zinazotakiwa na katiba ya nchi. Unapogombea ubunge, katiba inasema sifa zipi unaweza kuvuka, lazima iendane na katiba.
Kwa lazima ilandane na katiba.
Awe anakubali kwa dhati imani, malengo na madhumuni ya sera ya CCM. Sisi ni wajamaa, kwa lazima huyo mgombea tunayempeleka mbele awe anaiishi imani yetu na itikadi yetu ya ujamaa na kujitegemea, na asiwe na mashaka kwenye kusimamia jambo hilo. Lakini awe anashiriki vikao vya chama, awe mtu mkweli, mkweli kabisa, si mtu mwongo mwongo. Awe mtu mwaminifu, mwenye tabia na mwenendo safi kwa jamii. Awe mpenda maendeleo, mbunifu. Tunataka siku hizi mbunge wetu awe analeta mawazo mbalimbali, wanazungumza na wananchi, wanabadilishana mawazo. Na ndio maana tukasema kipindi tunataka mbunge akishachaguliwa ashughulike kutatua kero na changamoto za watu wetu. Lakini pia ukisoma hapo tumeweka na kula zile sifa za watu wa Afrika Mashariki na tumeweka sifa zingine ambazo mtu anatakiwa zizingatiwe kwa maana hiyo. Lakini kwa ufupi tunataka mtu ambaye ni mtumishi kweli wa watu. Unajua awamu hii ya tano ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli tumebadilisha kitu anaita mtindo wa kiuongozi. Kiingereza wanasema leadership style. Leadership style ziko nyingi, unaweza kuwa autocrat, unapeleka watu tu, unaweza kuwa wewe ni democratic leader, unaweza kuwa laissez faire, unaachia watu kila kitu. Lakini mtindo ambao tumeuchukua chini ya ndugu Magufuli katika uongozi wa awamu ya tano ni unasema ni servant leadership style, yani uongozi wa kiutumishi, kwamba sisi tumepewa tu dhamana hii kuwatumikia Watanzania. Na ndio maana kwenye Chama cha Mapinduzi uongozi huu wa awamu ya tano tumezuia viongozi wa CCM kuitwa waheshimiwa, kwa sababu sisi ni watumishi, tumetumwa kuhudumu katika Chama cha Mapinduzi, na kwa maana hiyo sisi na serikali yetu ni watumishi hakika wa umma. Na ndio maana tukimsikiliza ndugu Magufuli anayaishi mambo haya, tunasikia mnitume, nitawatumikia, sitawaangusha, nitakuwa mnyenyekevu. Na kwa hakika ndio maana hata ile hofu ya kwamba CCM itammeza, sisi kimsingi sisi tumenyooshwa kwenye chama hiki kwa mujibu wa katiba tu hivi sasa hivi. Usione uzito hauongezeki, ni kwa sababu kwa kweli kuna misingi ambayo tunaishi ambayo imeturejeshea heshima kubwa sana kwa umma wa Tanzania.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kipindi ni Mizani. Tuko na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, tukitizama namna ambavyo chama chenyewe kinavyojitafsiri katika mchakato wa kuwapata wagombea wake kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 siku ya Jumatano katika taifa la Tanzania. Ndugu Polepole, turudi hapo tutizame namna ambavyo itikadi inazungumzwa kwamba ni imani na namna ambavyo inafuatwa. Mnawezaje katika mchakato huu kufuatilia mtu ambaye anajua itikadi ni imani na imani ni utumishi, na kutofautisha mtu ambaye amekuja anatafuta ajira Na kichwani kule kuna visababu fulani vya fedha na tamaa fulani zinazomsukuma. Kwa namna gani hili mtalitazama katika mchakato ili kuwapata watu ambao wanaweza wakamtafsiri John Pombe Magufuli katika yale ambayo yameonyesha miaka mitano na kutengeneza mitano mingine ambayo mwisho wa siku taifa la Tanzania liweze kufika kama anavyosema yeye mwenyewe, tumechelewa mno.
Na ndio maana tuliruhusu, haijalishi watu wamejitokeza wengi kiasi gani, wapewe nafasi wakazungumze mbele ya watu. Ule mchakato ulikuwa muhimu sana. Moja, kungamua. Mtu anapozungumza ndio unaona maneno yake, alafu tunayalinganisha na matendo yake. Lakini mbili, mtu anapozungumza unamuona kabisa huyu si mwenzetu, kwa sababu kwa kauli zake huoni zinarandana na ama usawa wa binadamu ama kuthamini utu ama ujamaa na kujitegemea, na kwamba lazima sisi tuwe taifa tunalojitegemea, taifa huru na tunaishi maisha hayo, na ndio inawezesha tuwe sisi taifa huru na watu ambao tuna haki wakati wote. Kwa hiyo itikadi kwetu hawa wagombea waliochukua, na ndio maana tunawapitia kwenye mchakato mrefu sana. Kwa mfano huyu kila aliyeomba dhamana akachukua fomu, tumetengeneza wasifu wake. Tumetengeneza wasifu wake wa kichama, tumetengeneza wasifu wake wa kiweledi. Kwa tunasema huyu tumtizame kichama ni nani? Amehudumu vipi kwenye chama chetu? Si lazima anaweza kuwa kiongozi, lakini ameshiriki vipi kwenye ujenzi wa chama chetu, ndani ya chama au nje ya chama, ndani ya jamii. Halafu tunamtazama huyu ni amesoma, amesoma nini? Yuko juu ya viwango vilivyosemwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, usomi wake unawezesha sera za chama chetu kusukumwa mbele zaidi? Lakini tunaenda mbele zaidi. Hapa kwenye masharti ya wanachama, ukienda kwenye ibara ya 8, kuna mambo yanasemwa hapa ambayo nayo tunayazingatia sana, na ningesihi sana kipindi chote hiki wanachama hawa ambao wameomba dhamana waendelee kuwa wanyenyekevu na watiifu sana. Ibara ya 8 ya katiba inazungumzia masharti ya wanachama. Sharti la kwanza la mwanachama wa CCM, ambao pia hiyo inakuwa sehemu ya sifa za kiongozi anayeomba dhamana, awe mtu anayeheshimu watu.
Maamuzi sasa.
Unapoomba kuwa kiongozi mwakilishi, wewe ni mwakilishi, wewe ni mhamasishaji, wewe ni kiongozi kwenye eneo lile umechaguliwa na wananchi. Wewe unatakiwa ushughulike na utatuzi wa kero na shida zao masaa 24, tukuone katika eneo lile. Unajua, tunatakiwa tujifunze kwa Rais Magufuli. Angeweza kuwa amesafiri mara nyingi sana kwenda Ulaya, Marekani, mashariki ya mbali, lakini kahangaika na sie kipindi chake chote. Kama kasafiri, alikwenda Afrika Kusini hapa, na kwa sababu tuna sababu za kindugu, akaenda Malawi pale sababu za kindugu, Zambia hapo undugu, Kenya, Namibia kule undugu pia, unajua.
Kaenda Namibia.
Lakini hapa amekaa na sisi wakati wote. Kwa tunataka kuona mtu fulani ambaye anayeheshimu watu, anaishi nao. Sio wewe unautazama uongozi wetu ukiukamata tu hivi unaanza kutembea mabega juu kama dereva wa trekta. Hilo jambo halikubaliki. Lakini jambo lingine, ukienda kwenye ibara ile ya hiyo hiyo ibara ya 8, ibara ndogo ya 6 inasema wakati wote awe ni mfano wa tabia nzuri.
Naam.
Sasa hivi tuna zile kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu ya mzee Mangula ile, unasikia mzee wa mafaili yule. Aisee, watu wanatizamwa saizi.
Naam.
Alalalala. Nasema mtu anayetafuta uongozi ajitafakari sana. Mwenyekiti aliyokusema kipindi fulani, ajitafakari sana. Hiyo tochi inapigwa kwa watu saizi. Mimi nawahuzunikia sana wale ambao wameingia huko kubahatisha. Inasema wakati wote ni mfano wa tabia nzuri. Fikiria tunatizama tabia nzuri kwa vitendo vyake na kauli yake. Kwa kama wewe ni mtu wa kupiga piga tu maneno yasiyokuwa na maneno ya mzaha na nini, hatutaki viongozi wa namna hiyo. Tunataka viongozi wanyenyekevu. Anasema kuwa mwaminifu na kutokuwa mlevi. Ndugu, hatujakataza mtu kunywa, hatujakataza mtu kunywa, lakini walevi hawana nafasi kwenye chama chetu, na hasa inapokuja kwenye uongozi.
Naam, kwenye chama.
Tuache mambo haya kwenye vyama vingine kule wao taratibu huwa ni mtihani, lakini kwenye chama chetu hii misingi tutaizingatia tunapopata viongozi.
Naam. Turudi hapo, jambo ambalo lilizaa falsafa ya mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Sawa sawa.
Imezua sana, lakini tuzungumze kwenye falsafa yenyewe. Ni kama watu wengine walipewa nafasi watumikie, wameporomoa hizo nafasi wakaenda kwenye nafasi nyingine.
Na kwenye kura za maoni watu walikuwa wakichukua matokeo na kuyarudisha. Lakini tutazame mtafanya nini hapa kwenye hilo, mtasimamia hayo na ni kwa namna gani mtatumia hatua hii kujifunza na kuwatengeneza wana CCM kuelewa kwamba ili ufike namba 5 lazima upite moja, ufaulu kwenye moja upite kwenye mbili, ili ukifika kwenye 5 uweze kutumikia katika mawanda mapana. Hili likoje?
Kwa vijana umeisema vizuri, mwana kulitafuta mwana kulipata, lakini kwa vijana wanasema mwana kulifind mwana kuligeti. Unajua, na niseme kwa lugha kwa kweli rahisi na niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana, Rais Magufuli ametuamini baadhi yetu kwenye chama na serikali tumsaidie, kwa sababu mwisho wa siku mwenye kazi yeye, yani mwenye kazi aloaminiwa na Watanzania ni yeye peke yake. Sasa ametuamini sisi alipopata kazi akatafuta nani wanaweza wakamsaidia kazi. Na utaratibu wa kazi hii mnalima na kuna kipindi cha mavuno, au ningetumia lugha moja, kazi inahusisha kusafiri na mtafika kipindi mtoni, mnatakiwa mvuke mto.
Ng'ambo.
Kwa anapokuamini kwenye dhamana yoyote, iwe kwenye chama au kwenye serikali, tafsiri yake ni kwamba utashirikiana naye katika kumsaidia katika jukumu alilokupa kipindi chote cha safari. Mtapofika mtoni, ufanye kazi inayowezekana kuvuka, na inawezekana kuvusha wengine wasiokuwa na uwezo, wazee, watoto, tuvuke upande wa pili. Ndio tafsiri ya kumpatia mtu dhamana ya uongozi, na hasa sisi ambao tumepewa heshima hiyo sana. Sasa ni bahati mbaya sana, unapewa dhamana ya uongozi, unaishi ishi, tunapofika kipindi sasa tunatakiwa, maana ya safari yetu ni kuvuka ng'ambo ya pili. Kabla hatujavuka unatuambia, bwana, mimi nimetafakari, nimeona huu haukuwa utume wangu. Sasa kwetu sisi kwenye Chama cha Mapinduzi hatumkatazi mtu kuchukua fomu, lakini inatufundisha ya kwamba huyu mtu ukisoma ile ibara ya 8, ibara ya 8 sharti la wanachama, no, ibara ya 17 sifa ya kiongozi. Dakika moja tu, ni vizuri nikasema haya. Ibara ya 17 sifa ya kiongozi inasema pamoja na masharti, kutimiza masharti ya wanachama kama ilivyoelezwa katika katiba, kiongozi sharti pia awe na sifa zifuatazo. Moja, awe ni mtu aliyetosheka na asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Mfano, mimi ni katibu wa itikadi na uenezi. Kwa dhamana yangu kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi ni msimamizi mkuu wa masuala yote ya itikadi, uenezi, sera, utafiti, mafunzo, hamasa, burudani na mawasiliano kwa umma. Lakini nimepewa heshima nyingine ambayo kwa kweli sistahili, kuwa msemaji kwa niaba ya mwenyekiti na chama, kwa sababu msemaji mkuu wa chama chetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Then na sisi tunavyo kwenye mchakato wa uchaguzi, ni haki yangu mimi kuchukua fomu, basi na mimi naanza kujisemesha hivi na kujichekesha chekesha kwa mwenyekiti, mwenyekiti, na mimi naona nikakusaidia kwenye ubunge. Lakini mbunge ni mtu mdogo sana kwa dhamana ambayo mimi nimepewa. Mimi nashiriki kujadili mbunge kikao cha kwanza, kikao cha pili, kikao cha tatu. Ninakaa kwenye vikao vitatu kuamua mbunge awe mbunge au asiwe mbunge. Mimi kuondoka kwenye dhamana hii na kwenda kwenye dhamana ndogo, kwa kweli kama si tamaa basi sijatosheka. Kama si kutosheka, nimeshindwa kuelewa kusudio la aliyenipa kazi hii kumsaidia. Mimi nimekuwa nikisema na kama mkuu wa mafunzo, unapopewa kazi kaa nayo, ishi nayo, kufa nayo. Ukipewa kazi huna chaguo la kusema mi kazi hii sitaki, na ukisema huitaki hatutakulazimisha, ila tutajua huyu si mwenzetu. Na kitu kingine kibaya sana ni kwamba haiwezekani wewe ikawa ukipewa kazi hii unatafuta ya kwako, ukitaka kazi hiyo tena unatafuta ya kwako. Maana yake huwezi kuwa na hakika na mtu huyu. Mtafika kipindi cha mapambano makubwa ambayo tunataka kila nguvu kazi ya mtu kumshinda adui. Anamwambia jamani, nimetafakari hii maneno si wito wangu.
Naam.
Sasa watu kama hawa sitaki kusema hawana nafasi, wana nafasi sana kwenye chama chetu, lakini wanatupatia changamoto ya kuendelea kutoa mafunzo zaidi ya kiuongozi. Na ninayo furaha kwamba ndugu Magufuli katika awamu hii ya 5 ametuwezesha kufufua vyuo vya chama Moja, kujenga chuo cha chama, chuo kikuu cha chama cha Mwalimu Julius Nyerere, shule ya uongozi pale Kibaha kwa Mfipa, na tutatumia chuo hiki kufundisha viongozi ndani ya chama na viongozi wa chama ndani ya serikali. Halafu tuna chuo chetu kule Ihemi Iringa, lakini tuna chuo chetu pale Tunguu Zanzibar. Hivi ni vyuo mahususi, lakini tuna shule zetu nchi nzima ambazo nazo tutakuwa tukizitumia kwa manufaa ya kutoa mafunzo kwa viongozi wetu kwa uendelevu, kwa sababu tunaamini mafunzo yatafungua viongozi wetu na kuwaongezea maarifa ya namna ambavyo wanapaswa kutenda na kuenenda kama viongozi.
Naam, mtazamaji wa TBC1 ni Mizani na tuko na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole, tukitizama mchakato wenyewe unaojitafsiri. Ni kuruhusu unaweza ukapiga simu na baada ya kupiga simu hakikisha kwamba unatumia muda mchache zaidi na kuenenda kwenye hoja zako na uweze kutoa fursa kwa mwingine, lakini pia tutahitaji utumie lugha ya staha, ukiweka uzalendo mbele na mambo ambayo yanaweza yakasikilizana hapo. Tutaruhusu upige simu na kisha tutaendelea. Ni kwa namna gani vyama vyenu rafiki wametazama mchakato huu, na wengine walikuwepo kwenye kuanzia pale Dodoma mlipokuwa walikuja pale, na sambamba na swali hili, ni kwa namna gani mnautumia mchakato huu kuionyesha dunia namna ambavyo ukongwe wa chama chenyewe kilichowatoa kina Julius Nyerere ambao rekodi zao na maandiko yao yamebaki bila kufutika katika vichwa na falsafa wanayoamini katika mitizamo ya Kiafrika?
Ndio. Moja, kwanza kwa vyama rafiki wale wamepigwa shock kubwa sana, wamepata mshtuko mkubwa mkubwa mno. Na nitakwambia jambo rahisi tu.
Naam.
Unajua, tunakuja kwenye mkutano mkuu wa chama chetu wa taifa wa CCM, tukiwa tumetoka kwenye tishio la ulimwengu la ugonjwa wa corona. Na unafahamu tulifanya utafiti mwezi wa pili wa kisayansi tu kama sehemu ya tafiti zetu ndani ya chama, na zikaonyesha Chama cha Mapinduzi kinakubalika kwa zaidi ya 75%. Ikaonyesha Rais Magufuli kama tungepiga kura mwezi wa pili angeshinda kwa zaidi ya 90%. Ikaonyesha pia kwamba madiwani wa CCM wangepiga kura mwezi wa pili wangeshinda kwa asilimia zaidi ya 80.
Naam.
Na ikaonyesha wale watu wa kwenye vyama nje ya Chama cha Mapinduzi wangeamua kupiga kura mwezi wa pili, asilimia karibia 40 yao ingepiga kura kwa mgombea wa CCM kwa maana ya ndugu Magufuli.
Naam.
Sasa baada ya mwezi wa pili ikaja corona, imetikisa ulimwengu. Lakini sisi tunamshukuru Mungu, corona imetupatia nafasi nyingine ya kudhihirisha uongozi wa Chama cha Mapinduzi katika uso wa dunia na kwa maana ya Afrika. Hapa nchini Rais Magufuli alifanya kila kitu tofauti na tulivyotarajiwa ulimwenguni. Alishikilia mambo matatu: tuendelee kumtegemea Mungu, kumwomba Mungu atuvushe, kwa sababu hakuna lililokuwa kubwa kumshinda Mungu wetu wa mbinguni. Mbili, akasisitiza tuzingatie ushauri wa kitaalam. Tatu, akasisitiza tuchape kazi, tuchape kazi wakati wote. Sasa unajua katika nchi zingine ambazo zilikwenda katika ule utaratibu wa dunia nzima wa kuigana, mpaka leo bado kuna mazuio hapa na pale. Hasa zile nchi rafiki, kwa maana ya vyama rafiki walipokuja, wamekuja bado na ile hofu ya kikorona korona. Mkutano mkuu ulikuwa na wajumbe ambao wanapiga kura 1886. Kisha ndani mle walikuwemo watu 2500. Ni watu wengi sana. Hakuna hata mmoja alikuwa amevaa barakoa. Tumemaliza mkutano mkuu, hakuna hata mtu mmoja kaumwa, hakuna mtu mmoja amepata nini wala nini. Sasa wale jamaa walipoingia ukumbini, wao wakawa wanatushangaa sie watu 2500 bila barakoa, halafu na sisi tunawashangaa wao kwa kuvaa barakoa zao. Lakini tatu, wanaendelea kudhihirisha ya kwamba namna gani ambavyo Tanzania maisha yameendelea kuendelea. Ilikuwa kabla tujaenda kwenye mkutano mkuu, vituo vya corona vikafungwa kati ya vilivyokuwa 81 nafikiri, vikafungwa karibia 70 hivi, 85 vikafungwa 75. Kwa hivyo na sasa kama vimekwisha na ugonjwa ni kama ulishaondoka zake, au kama umebaki, tumekuwa tukisema ubaki hapa kwa heshima kama magonjwa mengine. Kwa wale mabwana na mabibi, marafiki zetu vyama, wamejifunza namna gani Tanzania bado ni kinara Katika kutoa uongozi, si katika mambo ya kisiasa tu, kuna mambo ya kiuchumi tumekuwa kiongozi.
Naam.
Katika mambo haya ya kiafya tumekuwa viongozi kwa maana hiyo.
Tutazame namna ambavyo mwenendo wenyewe unakwenda, lakini namna ambavyo mmejipanga hasa kuelekea uchaguzi wenyewe. Hamasa imekuwa kubwa, mtajitafsiri kwa namna gani? Wengi wanatazama na wengine wamekaa wanawaona kwa namna gani mtakuja hasa kujitafsiri hasa katika uchaguzi wenyewe sasa.
Moja, ule uchaguzi huu pia utakuwa wa kidigitali sana, una kundi kubwa zaidi la vijana.
Naam.
Lakini mbili, tumejipanga kwa maana ya tunacho cha kwenda kupeleka kwa watu. Rekodi yetu nzuri ya miaka 5 inauzika pahala pote, hilo moja.
Naam. Naam.
Lakini mbili, tunakwenda watu wakiwa wamedhihirisha kwamba inawezekana sana kufanya kazi hii chini ya chama chetu cha Mapinduzi.
Naam.
Na hayo mambo mawili na mgombea wetu anauzika kwa kweli, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu moja tukiwa vizuri sana kwa maana ya TEHAMA. Ndio maana mkutano mkuu kipindi chote hata mpaka leo hii unagundua kwamba mitandao ya kijamii, nikizungumzia wasanii wote, tukichukua wasanii 100 wa kwanza, wasanii wote wako Chama cha Mapinduzi. Taja kundi lolote unalojua wewe, ikiwe kundi la Wasafi wakina Diamond Platnumz na kundi lake lote, ikawa bwana Harmonize na Konde Gang wote, uje wakina Ali Kiba na timu yao yote, uje nisema tu kwa uchache, wote hawa ni wana CCM. Si kwa sababu kila mtu ni mwana CCM, kwa sababu kuwa mwana CCM ni heshima siku hizi, ni heshima. Unasema kizungu you feel proud, unajisikia kuwa mwana CCM kwa sababu yako mambo ya kudhihirisha iko kazi imefanyika vizuri na wanastahili tuzo wana CCM. Kwa sababu uchaguzi mkuu tutakwenda kujenga hoja kwa unyenyekevu, kwa uaminifu, tutatumia lugha ya staha, tutapiga kampeni ya kisayansi, ya jukwaani, ya mtandaoni, na tuna hakika Watanzania watatupatia kile ambacho tunakistahili kwa maana ya ushindi mkubwa wa kishindo.
Ni kwa namna gani mtatumia mitandao ya kijamii? Mwenyewe mwenyekiti leo wakati akipita na tume ya uchaguzi pale kuzindua jengo, amezungumza kwamba uwanja utakuwa sawa na akavionya vyombo vya dola namna ambavyo vinaweza vikatumia vizuri, lakini akivitaka vyama vya siasa vipite vizuri ili msuguano huu usiwepo.
Ndio.
Ni kwa namna gani nyinyi mtaonyesha kwamba ndio kaka wa siasa, dada wa siasa zenyewe hizi ambazo dunia sasa inatazama, mtapitaje?
Sasa unajua mambo ya uchaguzi haya yako kwa mujibu wa katiba ya nchi, yapo kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, yako kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, yako kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi, kuna tamko la maadili.
Naam.
Uzuri Chama cha Mapinduzi tumeshiriki katika michakato yote. Katiba iko, sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 tumeshiriki yote vizuri.
Naam.
Kanuni zile za maadili kwenye uchaguzi zote tumeshiriki. Tamko la maadili kwenye uchaguzi tumeshiriki kuandika kama sehemu ya vyama vya siasa, tumeshiriki kusain. Sasa haya yote haya ndio yanatuambia uchaguzi unakuwa huru na wa haki, kwa sababu yameandikwa huru na haki. Maana yake nini? Usitukane, usitumie ukabila, usitumie udini, unajua kwa maana hiyo, na tusikilize mamlaka ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na sisi tutakuwa tukipokea maelekezo kadiri tume inavyotuongoza. Sisi tumejipanga kama tulivyofanya kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, tulipeleka mawakili wasomi zaidi ya 1200 waende wakatoe elimu kwa wagombea wetu. Hata sasa tunavyozungumza tayari mawakili wale wanakwenda kwenye kufuatilia na kuhakikisha ya kwamba wagombea wa CCM hakuna hata mmoja atapata pingamizi la ajabu ajabu hivi, hajajaza fomu, kageuza mwaka wa kuzaliwa na nini. Na mimi nasema wazi kwa sababu ni jambo ambalo huwa tunalisema mwanzo, lakini tunapoingia kwenye mchakato wa uchaguzi wenzetu huwa hawakutizama hilo. Wakiwekewa mapingamizi wanalalamika kwamba unajua mchakato haukuwa huru na haki. Lakini mimi nakwambia leo hii sisi tayari tumeshapeleka watu kule, wanakimbizana kuhakikisha ya kwamba wale ambao watakao wamepitishwa katika vikao wanazingatia msingi wa sheria na taratibu ambazo tumejiwekea kwa mujibu wa sheria na katiba.
Katikati hapa kuna wale ambao waliunga mkono juhudi, wakatoka upande wa vyama vyao wakaingia, na wengine mliwapa fursa, na wengi walitafsiri ndio demokrasia wenyewe.
Ndio. Ndio.
Wengine walikuwa hawana hata wiki tu tangu waunge, lakini wamechukua fomu na wameshiriki katika mchakato huu.
Wapo waliofanikiwa katika hatua hii ya awali, anajua mchakato bado unaendelea, waliopata nafasi ya kuonekana kwamba wameshinda na wengine, ni kwa namna gani mtawatazama na mtawazingatia? Yapo yanasemwa bila shaka huko kwenye mitandao, wengine watasema watatazama kwa namna gani, itakuwaje, kura zitajitafsiri. Hili nyinyi mtalichukuliaje?
Moja, nataka niwaambie kwamba kupiga kura za maoni ni hatua ya awali, na anayeshiriki kwenye kura ya maoni akashinda asishangilie, asipige tarumbeta, miluzi, ndelemo na vifijo, kwa sababu uamuzi ule sio uamuzi wa mwisho. Napenda ifahamike hivyo, ila unatusaidia vikao namna ya kufanya uamuzi mzuri zaidi kwa maslahi ya chama na umma wa Watanzania.
Naam.
Kwa hiyo sisi hatuwatazami kwamba hawa walitoka upinzani, hawa ndio wana CCM. Unafahamu imani ya chama chetu ya kwanza, binadamu wote ni sawa. Kwa tunapokuwa tunatazamana kama wana CCM wote tunashiriki, na kwa mujibu wa taratibu za chama chetu, muda utakapofika ndani ya vikao, na kwa siwezi kusema sasa hivi kwa sababu mchakato bado unaendelea, tutafanya uamuzi mzuri kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
Naam. Naam. Uchaguzi unakuja na namna ambavyo mnaenenda, tuwatizame vijana wamewawakilisha vema. Kuna wale ambao walipata nafasi walitoka kwenye chama wakapata nafasi za kiserikali, lakini kuna wale wengine wamebaki wanakitumikia chama. Ni kwa namna gani wameleta imani ile walioaminiwa, na hasa vijana wenyewe? Na ukitazama historia, kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walipata madaraka ndani ya chama hichi wakiwa vijana, kwa namna gani wamejitafsiri?
Moja kwa tumshukuru sana ndugu Magufuli, ametupa dhamana wengi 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 sana vijana wale ndani ya rika la ujana, lakini vijana kwa maana ya rika pana la kisiasa wengi kwa kweli ametupa heshima kubwa, ametuheshimisha. Ni majukumu mengine ambayo wala hatukustahili, lakini tumeyapata.
Naam.
Sasa niseme tu kwamba kuhusu vijana katika uchaguzi kuna namna mbili.
Naam.
Moja, kuna masuala ya kimaendeleo, lakini mbili, kuna masuala ya uongozi.
Naam.
Kwa masuala ya uongozi, unajua sisi chama chetu ndio chama pekee ambacho huwa tuna nafasi mahususi kwa ajili ya vijana kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunaendelea na ulezi wa kuhakikisha ya kwamba vijana wanakuwa viongozi wa sasa na wa muda mrefu.
Naam. Naam. Naam, tujaribu kumsikia mtazamaji hapa kwenye line ya simu.
Ndio.
Mtazamaji, hello.
Hello.
Naam, nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ismaili Kanungila, napiga simu kutoka Yombo Buza, Dar es Salaam.
Karibu sana moja kwa moja kwenye hoja yako, karibu sana. Naam, tunaomba tafadhali upunguze sauti ya runinga yako na tuweze kuwasiliana vyema.
Aya, asante sana.
Naam, karibu.
Asante. Swali langu nataka kumuuliza Bwana Humphreypolepole.
Karibu, tunakusikiliza. Karibu sana.
Sawa sawa. Nimeona kuna mchakato ambao unaendelea huu sasa hivi kwenye majimbo kwa ajili ya kuchagua, kuangalia viongozi ambao huenda wakaja kusimama kwa ajili ya kuwa wagombea wa ubunge na nafasi zingine.
Naam.
Lakini swali langu linakuja, wananchi wanaowachagua hawa watu ndio watu ambao wanaishi nao, wanawajua viongozi vizuri. Sasa wanapopelekwa huko kwa viongozi juu na viongozi wakakae waanze kuwachagua tena au kuvunja yale matokeo ambayo watu tayari wanawajua wamewachagua, haionekani kwamba itawapa mazingira magumu au itawapa hasira wananchi waone, sisi tulimchagua huyu, sasa viongozi kule juu wametubadilishia. Sasa okay, kama wao wameona wewe wafaa wametolewa wewe tulimtaka sisi, basi na sisi tumchague tunaiona sisi, huenda akachagua viongozi wengine wa upinzani. Hilo tu swali langu.
Nakushukuru sana. Naam, asante sana, hoja yako imefika. Nauliza tumjibu tu moja kwa moja.
Moja kwa moja ni kwamba nimesema hivi, tumekubaliana wana CCM wote tunafahamu utaratibu wetu kwamba kura za maoni ni hatua ya awali.
Naam. Naam.
Baada ya hapo vikao vya mapendekezo vinaketi, nilivifafanua vizuri, kamati ya siasa ya jimbo, ya wilaya, ya mkoa, secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu inafanya uteuzi. Lengo ni kumpitisha mtu kwenye tanuri. Anayetoka kule mwisho ni sehemu ya wale wale ambao watakuwa wamependekezwa katika vikao, na huenda wale ambao walikuwa wamepata kura Kama ambavyo mikutano ya maoni ilikuwa imefanya hivyo.
Awe ndio. Imetafsiri. Naam, tupokee simu ya mwisho kwenye line ya simu. Halo, karibu utoe hoja yako moja kwa moja.
Halo.
Karibu sana.
Mimi naitwa Monjidu kutoka mkoani Kagera, manispaa ya Bukoba.
Ndio.
Nilitaka tu kumpongeza Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa juhudi anazofanya, kiukweli zinatia hamasa na ni nzuri, na sisi vijana tunahamasika pia, ila nilitaka nimuulize kwa sisi vijana ambao tunahamasika tukitaka kujiunga mchakato ikoje, labda na
Naona amekatika, alikuwa anakwenda kwa sisi vijana ambao halikuwa hajawe.